General wa NTSA ya kwamba watu wa online drivers lazima waheshimiwe. Hawa watu wetu wana shida mingi sana. Mambo ya kwanza ni ya kwamba kuna 18% yenye imeenda 28% ambayo service providers wanapata. Tuna direct the Director General wa NTSA wahakikishe ya kwamba wa cancel licenses za service providers, kwa sababu watu wetu wanateseka sana. Kutoka 18% mpaka 28%, hiyo ni mambo mingi sana na ni pesa mingi sana. Inafaa service providers wa stick to 18% ama license yao iwe cancelled. Jambo la pili, kwa watu wa online drivers, nyinyi ni wazazi ambao mko hapa, mko na watoto shuleni ambao mnawalipia school fees, mko na rent ambayo mnalipa, mko na chakula ambayo lazima mnunue, kisha na mko na loan yenye mmetumia kwa kununua gari. Kisha mtu anatoka huko anataka chukue pesa zote. Mtakubali hamtakubali? Hii ni jambo ambalo haifai mkubali hata kidogo, kwa sababu usipopata pesa hautaweza kulipia mtoto karo ya shule. Usipopata pesa hautaweza kulipa kodi ya nyumba. Usipopata pesa hautaweza kununua chakula. Usipopata pesa hata mechanic hatapata kazi ya kufanya kazi kwa hii gari ya service. Na pia msipopata pesa hata mtu wa insurance hataweza kucollect pesa ya insurance. Kwa hivyo tuna send strict information na message kwa NTSA. Hii ni mambo ambayo within one day inafaa tupeane ultimatum ya 24 hours. Wahakikishe ya kwamba hii shida ya online drivers itatuliwe kwa haraka zaidi. Na to the county government of Nairobi, watu wa online drivers hawafai washikwe hata kidogo. Manake hawa ni wale mahasla ambaye Ruto alisema atawatoa chini kuwapeleka wapi? Juu. Hatutaki pesa yenu ni itoke chini na ipotee kule juu. Tunataka maisha yenu ni itolewe chini ya kwenda juu. Kwa hivyo hii mambo yenyu tunafungua bunge on 17. Mimi mtasikia ninapeleka hii jambo na nitahakikisha ya kwamba tupige hii mambo ya online drivers mpaka siku yenye mtasucceed. Na nikiwaita maandamano mnatoka mnakuja tunaandamana. Makarau ria, makarau tirim, teargas mwe, teargas tialala. Hakuna maandamano iliyo nzuri bila teargas, bwana OCPD.